As a church, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama kanisa na kama individuals, we have God given mandate. Haleluya.
Amina.
Kuna jukumu lako na kuna jukumu la kanisa. Haleluya.
Amen.
Kuna purpose, yani kuna sababu. Kizungu tulikuwa tunapeangwa jina purpose, tunapewa similar word, mpeane similar, ilikuwa inaitwa similar. Haleluya.
Amina.
Tulikuwa purpose ni use. Haleluya.
Amen.
Si ni kutumika? Purpose, hoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sawa, sasa Bwana alikuwa ananihudumia ya kwamba kama kanisa kuna sababu ya yetu kuwa hapa. Haleluya.
Amina.
Wewe kukaa hapo kuna sababu. Wewe kuwa katika huu mji haukuingia kanisa ingine, uko hapa Church of Revelation ni kwa sababu kuna sababu. Haleluya. Kuna kusudi. Na pia kwetu kama kanisa kuwa ndani ya huu mji kuna sababu, kuna purpose. Haleluya.
Amen.
So katika purpose ya kanisa wewe pia kuna purpose yako. So your purpose imeshikanishwa na purpose ya hii kanisa. Haleluya.
Amina.
Na wakati hufanyi purpose yako, kazi yako, unafanya kanisa yote ilemae, kwa sababu kila mtu kuna jukumu lake, kuna mahali unastahili kuwajibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo wakati kanisa halitimizi kusudi lake ndani ya huu mji na katika kaunti ya Machakos, sio tu mchungaji, ni hata wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Because we have a purpose to fulfill as a church. And you as an individual, there is a purpose.
Yes.
Na purpose yako itafanya purpose ya kanisa ikatimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So, mahali wewe unastahili kuwa umeshikilia position yako, tumeambiwa tuwe kwa position. Hallelujah.
Amina.
That if any man be in Christ Jesus, he is a new creation. Mtu ambaye ako ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya. Ya kale yamepita na sasa umefanyika kiumbe kipya kulingana na vile Kristo anataka uwe. Hallelujah.
Amina.
Hata kama ulikuwa unaonekana uko useless, ukija kwa ndani ya Kristo unakuwa useful.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na utasema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo Bwana anataka tuinuke. Haleluya.
Amen.
Ni hivyo, ili ujue purpose ya kanisa, lazima ujue kwa nini hii kanisa iko hapa. Haleluya.
Amina.
Nakwambianga refer to Isaiah 61. Ukisoma Isaiah 61 1 to 5 utakuwa ukipata kusudi la hii kanisa. So kama ni kuombea kanisa, unastahili kuombeanga kanisa kulingana na hiyo Isaiah 61 1 to 5. Haleluya. Na kama maisha yako unaona haiambatani na hilo neno, unajua basi kuna mahali bado kanisa purpose ya Mungu haijafulfiliwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Kwa sababu Bwana ametuita tuhubiri habari njema kwa wale maskini.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Maskini nakwambianga sio tu maskini wa nguo, sio maskini wa ngari. Maskini ni mtu ambaye anamtamani Mungu, bado hajatajirika mbele ya Mungu, hajaona ya kwamba hahitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyo mtu ana hoja, na kwa hivyo as long kuna mahali pa kujaziliwa, Bwana atazidi kukujazilia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nikakwambia pia tumetumwa kufungua wale wamefungwa. Haleluya.
Amen.
That is our mandate. Ya kwamba kanisa hili tumeitwa kufungua waliofungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amina.
So tukiona ya kwamba bado watu hawafunguliwi, kumaanisha kuna mahali hatujafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumetumwa wale tunaona wako kwa jela, kuwaambia jela mlango umefunguliwa watoke. Haleluya.
Amina.
Hiyo ni our mandate. Jambo lingine tumetumwa kuganga mioyo iliyovunjika. Ukikuta mtu akikuja hapa akisikia ako discouraged, anastahili kutoka hapa akiwa amepewa nguvu. Haleluya.
Amina.
Jambo lingine ni wale waliao Sayuni, wale wanaomboleza, kuwaondolea hiyo vazi ya maombolezo, kuwapatia sifa, vazi la sifa. Haleluya. To restore the joy in their lives, kuwarudishia mafuta ya furaha.
Amen.
Jambo lingine ni kwamba miti, tufanyike kuwa miti iliyopandwa mitakatifu, iliyopandwa na Mungu. Kwa nini ametupanda? Amekung'oa kule alikung'oa, akakupanda kwake, kwa sababu anataka kujitukuza na wewe.
Amina.
So wakati tunasema just give us time, ni kwa sababu kuna mahali Bwana anaenda kujitukuza na wewe.
Amen.
Haleluya. So we are under prophetic cover.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo, lazima Wapi? Ni wapi haufanyi vile Bwana anasema? Kwa sababu ya pili, why did Jesus build his church here on earth instead of building it in heaven? Si Yesu alikuwa na uwezo wa kujenga kanisa mbinguni, lakini katika kitabu cha Peter amesema sisi tumefanyika mawe iliyo hai. Haleluya, ya kujenga hekalu la Bwana.
Amina.
Kwa hivyo wakati uko hapo, ujue wewe uko hai. Mungu akikuangalia anaona mawe iliyo hai inajenga kanisa lake. Haleluya.
Amina.
Mahali Yesu anaishi, ni wewe umejenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii mawe ina kwa nini iko hapa duniani haikujenga mbinguni? Kwa sababu Yesu akasema you are the light and the salt of the earth. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunastahili mahali pote huko Yesu ajue kuna mtu wa kuweka ladha. Kama hakukuwa na ladha katika boma, wewe as long uko hapo kuna ladha, haitakosa taste.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa biashara, kama hiyo biashara haikuwa na taste, wewe uko hapo ipe taste.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uko hapa kanisani utupe taste yako.
Amina.
Na ujue ladha hazifanani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna ya strawberry, kuna ya vanilla, kuna ya ndimu. Je, yako ni gani? Haleluya.
Amina.
Lazima ukubali ladha yako isikike.
Isikike.
Bwana Yesu, zikichanganywa, Roho wa Mungu anajua vile atazichanganya, zitakuwa kitu kizuri. Tutavutia huko nje. Haleluya.
Amen.
Ingine ni nuru. Haleluya. Je, nuru yako inaangaza?
Amina.
Kwa sababu hiyo ni jukumu letu kama kanisa, na hiyo nuru sio ya mchungaji peke yake. Wewe una nuru yako na mimi niko na yangu. Haleluya. Saa zinakuanga na lights tofauti, lakini bado zinaangaza.
Zinaangaza.
Lazima ukubali kutoa nuru yako, ama ilifunikwa. Tuko hapa kusema ifunuliwe, lakini lazima tutimize purpose yetu, kusudi letu tukiwa hapa katika huu mji.
Funuliwe. Amina.
Haleluya.
Amina.
Nikajiuliza kwa swali lingine, so we have to manifest the glory of God. Bwana ametuacha, tuko hapa duniani, kuna mahali tulisema sisi ni ambassadors. Haleluya, tunawakilisha hiyo Corinthians tulisoma ya kwanza. Haleluya, ya kwamba sisi ni maambassador.
Amina.
Ambassador huwa anawakilisha ile kingdom wako ametoka. Kwa hivyo wewe sio tena wa hii dunia. Wewe unawakilishanga nani? Unastahili kuwakilisha Christ. Haleluya.
Amina.
Na Yesu tukaamua tena kuna mshahara. Ile kazi unafaa.
Amen.
Hiyo mshahara hautalipwa na shilingi ya Kenya. So wewe kama unasemanga shilingi ya Kenya imeanguka, wewe unajua umejiangusha bei. Haleluya.
Amina.
Shilingi ya kule tumetumwa tuwakilishe, haiangukangi. Kwa hivyo Bwana kama alikuwa amekusudia huu mwaka atakubariki.
Yes.
Bado uchumi yake haijaanguka kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Kwa hivyo lazima uamue kumtumainia Mungu, usitumaini yake kuangalia.
Yes.
We walk not by sight, we walk by faith.
Faith.
Haleluya.
Amina.
Na faith lazima uwe umwamini Mungu ya kwamba yupo ili umpendeze. Haleluya.
Amina.
Soma Hebrews 11. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo nikaona ya kwamba lazima ujijue wewe ni ambassador, unawakilisha ufalme upi? Kama wewe unawakilisha ufalme wa bari yenu, oh, ole wako. Kama waliisha wakiwa maskini, hata utaendelea na kuwa maskini.
Maskini.
Lakini mimi nashukuru Bwana, mimi nawakilisha ufalme wa mbinguni.
Amina.
Kule njia ni dhahabu. Hata sio tarafu, hata sio ile inaitwa Ecomax, sijui Eco whatever, hiyo imetokea. Haleluya.
Amina.
Ah, mimi ufalme ule naakilisha ni wa gold. Kwa hivyo hakuna kwenda chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukijua huyu Mungu wako wako hivyo, kwa nini utakuwa limited? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So we are here to manifest the glory of God, that God may reign here on earth through you and me. Haleluya.
Amina.
Ya kwamba Mungu atatawala kupitia wewe na mimi. Haleluya. Kwa hivyo lazima ujijue wewe ni mwana wa mfalme. Ujibebe kama mwana wa mfalme. Haleluya. Na ufalme ule umeakilisha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na ujue pia huu ufalme tuko ndani yake una maadui, na adui yetu ni shetani, sio neiba yako, sio rafiki yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ufalme ule tuko ndani yake, lazima ujue pia huu ufalme unahitaji nijiamini, unahitaji nivae mavazi ya vita, kwa sababu pia kuna adui ambaye anakuinda usiku na mchana. The enemy of God is the devil, and the enemy of God is the devil. So the devil hataki mwanadamu.
Kwa katika position yake ndani ya Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Ili Mungu asiweze kutukuzwa. Na ndio mahali Biblia inasema ya kwamba katika hiyo Corinthians tulikuwa tunasoma, inasema ya kwamba lakini ile injili tunahubiri ni ujinga kwa wale ambao hawaamini, wale wamepumbazwa na mfalme wa dunia. Kwa hivyo ukisoma neno la Mungu linaonyeshana dunia ina mfalme wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ulimwengu na mfalme wake, na kazi yake ni kupofusha watu wasiweze kusikia injili ya ukweli ya kuwaweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So lazima tukujue tuko katika ulimwengu for a purpose, to manifest the glory of God, to manifest the kingdom of God. Mungu wetu, watu wale hawamjui Mungu wetu ni mwaminifu, waone Mungu akiwa mwaminifu kwako, wajue haya, huyu tangu siku ile alikuwa tulianza tulimua kwa watu wanakuangaliaga.
Amina.
Si nimekwambia you are written epistle, wewe ni barua inasomeka, watu wanakuangalia tangu ile walienda ile kanisa ya Revelation, wacha tuone vile ulikuwa unabeba. Imagine miaka 3 John imeisha. Haleluya. Wewe John, unajua kalianza kukuja hapa ku Morning glory, wao unasema eti kuna baridi. Haleluya.
Amina.
Sitaongea sana, sitaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na John akuwe akipendwa na Mungu na akipendwa na watu.
Amen.
Anamfunika na damu ya Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na azidishiwe miaka na akae akiwa an epistle. Haleluya. Asante Yesu.
Amina.
Kwa hivyo nikaona swali lingine unastahili kujiuliza, what and where is your place in the church of Christ as a believer? Haleluya.
Amina.
Lazima utafute nafasi yako, ujue mimi kama ni muombezi, kama mimi ni wa kuimba, kama mimi ni wa kufagia, kwa sababu wote tuko watenda kazi. Haleluya. Na uifanye vile inavyofaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So be careful. Ya nne nikaona be careful to stick to your original call.
Position.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu kuna wale nikiona ya Margaret ndio mzuri, sasa na mimi naanza ku Baba, ninaomba nifanye manabii, naomba nabii, nikifunga ni unabii, na sio hiyo nimeitiwa. Kwa nini ning'ang'anie na ya wengine? Si nifanye yangu.
Yeah.
Vipawa ni Mungu anapeana na kuna yako, si ukubali yako ishine for Christ.
Anapeana. Amina.
Wache kung'eng'ania juu tukianza kung'eng'ania ndivyo tunaanzaga kupigana. Haleluya.
Amina.
Juu sasa mimi utatoka laini uanze kuingia laini ya mwingine. Lazima tujijue, tujue your place. Na hiyo your place utajua aje kama wewe hata ukujangi fellowship. Fellowship ndio ground ya kulea mtumishi. Haleluya.
Amina.
Ground ya kulea watumishi inaanzanga wapi?
Fellowship.
Fellowship ndio inakuanga nursery. Hapo hata ukifanya mistake utuambie the book of Dan, of what? Na kitabu ya Recho. Bado hata hatutakaa kama tunaelewa juu hata wale wako hatuko hapo kukupima sana. Haleluya. Kwa hivyo wewe ole wako ambaye haufanyi kazi yako, utalipwa nini?
Amina.
Anakuja na ujira mkononi. Utalipwa nini? Kulala, kukaanga kwa nyumba utalipwa. Ujue kukaa kwa nyumba mama ana, si ni mimi nafanya motie huko, si ndiye boma ni yake, nikitengeneza hata akikuta sijaosha si ndiye ananiulizanga. Mungu hawezi kuja kuniuliza. Haleluya, si ni yeye.
Amina.
Kwa hivyo wacha niwaambie, lazima tutafute nafasi yetu ya kufanyia Mungu kazi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ukae stick to your original call. Bila kubadilishwa. Haleluya.
Amina.
Bila kubadili na maroho ya watu. Haleluya. Twende katika kitabu cha First King.
Amina.
Tutasoma Bible. Wewe ambaye hupendi kusoma, hii leo ujumbe Mungu amenipa na kusoma. Haleluya. So minister, si utakuwa ngangari.
Amina.
Lakini mimi sikuangi mzuri wa hiyo. Acha mtu akae kwa laini yake. Haleluya.
Amina.
Nitakuchokesha. Haya, tuko First Kings 13. Hata ni mingi nitakupea uandike. Utaenda kujifuatia, si ndio? First King verse hapo ukisoma verse 1. Na tazama katika akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Haleluya! Kwa hivyo tunaona kuna maroho. Nimekwambia you stick to your original Instruction. Ile call Mungu alikuita, kila call ina instruction zake. Haleluya.
Amina.
Kama uliitwa kwa sababu ulifunga ukaomba, lazima umaintain hiyo kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama wewe uliitwa kwa sababu ulikuwa mwaminifu kwa kutoa mali yako, Bwana Yesu asifiwe, lazima uendeleshe hiyo ndio itakuwa ikio oil taa yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna hapa nabii akatumwa hapo, mkisoma hiyo First King 13. Yule nabii alipewa instruction na Mungu, akaambiwa uende huko Betheli, kwa sababu Yeroboam aliinua madhabahu ya kubadilisha Waisraeli. Haleluya. So Mungu akamwambia huyo nabii mdogo, akamwambia chukua punda uende, na hata njiani ukiongeleshwa usiongee. Haleluya. Na kwa hivyo kuna instruction alikuwa amepewa na Mungu, na kweli akainuka akaenda. Haleluya. Na alipoenda akatoa ujumbe, Mungu akamanifest vile alikuwa amesema. Haleluya. Madhabahu ikapasuka, na hata Jeroboam mkono wake ukawa wither, yani ukasimama, ukashindwa kurudisha chini. Kamwambia niombee Mungu wako akubali mkono yangu irejee. Haleluya. Lakini huyu nabii alikuwa ameambiwa usiongee. Alipoambiwa na Jeroboam, kuja nikakutengenezee mankuli na nikupe vipawa, akasema hapana, Mungu alikuwa ameniambia hivi na hivi na hivi. Lakini vijana hawa walikuwa hapo, wanabii mzee, wakasikia, wakaenda wakaambia baba yao. Akawauliza amepitia wapi? Akakimbia haraka. Haleluya. So hiyo nilikuwa nataka kukuambia katika sababu ile Bwana amekuita, unapokimbia, kama ni kukimbia umeitwa ukimbia hii race. Haleluya. Napomtumikia Bwana ujichunge, manabii wazee. Haleluya.
Amina.
Wanaweza kukutoa kwa the original instruction, kwa sababu yule nabii mzee alipokuja akamwambia yule nabii mdogo, hata mimi ni nabii na nimesikia sauti ya Bwana na imesema nikuja nikakuwekee mankuli kwangu, yani kukula. Haleluya. Na alipomaliza haikuwa ukweli. Haleluya. Lazima ujue ni nani una associate na wao, especially nabii wazee. Kaa ukiwa ridho, ukiwa karibu na wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanaweza kukutoa kwa sababu wameona Mungu anakutumia, Mungu anakunenea, na wao walipoteza sauti ya Bwana. Hata hawajuangi kama ni sauti ya Bwana inawatumia ama haiwatumii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanaweza kukudivert from the original instruction. Kitu moja nataka kukuambia, Mungu akikwambia toka hapa uende Joska, unless Mungu akutokee vile alikutokea kwanza, Mungu haendangi kigeugeu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikwambia unataka akunenee, Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wanalianga wakiomba Mungu awanenee, lakini unakuwa Bwana kuna mahali alikunenea na haukutimiza, Mungu hawezi kukunenea ya pili. Haleluya.
Amen.
Mungu hakuangi kama sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. God is very holy. Bwana Yesu asifiwe. And very great. Akikwambia kaa hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usikie sauti yake, nimekutuma ukae hapa. Hawezi kukwambia ati tena sasa tena ukikaakaa ukichoka, ni wewe umechoka kumngojea. Bwana Yesu asifiwe. Tena ujikute ati kwingine bado Mungu amekuongoza. Mungu wetu hakuangi confusion. Haleluya.
Amina.
Mungu anakuanga in order. Haleluya.
Amen.
Akikuambia Margaret, nitumikie hapa katika huu mji hauna watu wengi. Haleluya.
Amen.
Hawezi tena ati siku mbili tatu nianze kuambia ati Mungu amenituma huko madukani na hapa hasijatimiza kazi yake imanifest ionekane, kuwe na establishment. Haleluya.
Amina.
Mungu hakuangi hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakuanga ana mpangilio. Sauti yake ikikwambia nigoje, lazima wewe ujifunze kumgoja, kwa sababu anaweza kuja na siku 2, anaweza kuja na miaka 10, bado umgoje, lakini siku ile atakuja, hata mkipofu atajua kweli umekujua na Mungu.
Ngojea. Ngojea.
Haleluya.
Amina.
Hiyo ndio mzuri ya kumngojea Bwana. Niliwaambia Sunday sio rahisi.
Si rahisi.
Sio rahisi. Hey, afadhali kungojea mtu, kwa sababu mtu utamuona useme na kweli alinipigia simu akaniambia. Mungu kwanza akikwambia anakuja, sasa ile ako karibu kukuja, mitihani ile anakufanyisha awe sure kweli nikikufanyia utanitukuza na hiyo. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikaona it is always right, kitu Inaweza kukufanya ukose kufika kwa purpose yako ni kusikiza manabii wazee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ujue nabii mzee anajuanga vile Mungu anakuja, juu amewahi kukaa hapo umekaa. Haleluya.
Amen.
Amewahi kutumika. Sasa kama mimi ni mchungaji, ninastahili kujichunga na wachungaji wale wazee. Juu kuna mwingine atakuja ni huko ni wapi umekuja? Kai utaweza maroho, nilijaribu nikashindwa. Kwa hivyo ataniuzia nini?
Uoga.
Uoga. So nitaweza kutembea na sauti ya Mungu?
Nope.
Unastahili, ndio unaonanga hapa. Kwanza ukae wewe laini yako, ujijenge. Haleluya.
Amina.
Ujijenge. Tafuta vile utajijenga. Oh, huduma yako, kwa sababu inaweza uliwa before ifikiane.
Yeah.
Haleluya.
Amina.
Unaweza ufike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ya pili. Kwa hivyo nikaona everyone one called by God has a mandate and instruction to follow. Know the instruction of God. Jua vile Mungu anatakanga na wewe. Wengine wetu sio kufunga sana. Haleluya.
Amina.
Wengine mandate yetu ni kutii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akikueleza jambo anataka utii. Je, unatiingi? Mwingine mandate yake ni kunyenyekea. Kuna mtumishi alikuwa anasema yeye ile covenant Mungu alimwambia nitakuinua kama nikukuinua, lakini lazima uweke covenant ya kwamba hautawahi jiinua. You will stay humble. Hallelujah.
Amen.
So unamuonanga huyo mtumishi ni mkubwa, lakini ananyenyekeanga. Anasema hata kununua nguo lazima saa zingine anaweza sikia kununua akae hivyo. Juu alikubaliana na Mungu kukaa nini?
Humble.
Humble. Sio wote tumeamua tukue humble, ati tukue sasa hii nguo unione nayo miaka 10. Kila mtu ndio nimekwambia kuna instructions zake, lakini lazima ujue zako ya kwamba Bwana atakuambia ukisikia sauti yake. Haleluya.
Amina.
Nikaona ya kwamba jambo lingine linaweza tufanya tusikose kuingia kwa purpose yetu na kwa ile kusudi Bwana ametuita ni kama vile kina Aaron. Haleluya.
Amen.
Musa in the wilderness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni Exodus 17. Tuisome tu, tutaisoma. Nimewaambia tutasoma. At the end utaelewa vile Bwana anataka. Kuna mahali Bwana anataka tuingie kama kanisa.
Amina.
Exodus 17. Kuna jambo Bwana anataka liumbike ndani yako ili tuache kujikompea, ili tuache, Bwana Yesu asifiwe, tujichunge.
Amina.
Kuna mambo inaweza tufanya Purpose yetu tukose kuelewa kwa nini uko hapa. 17:11. Nasoma tu 11 na 12. Karibu sana Brother Dennis. 17:11 and 12 inasema, ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mkono wa Musa ilikuwa mizito. Basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Hur wakatengemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa hapo nataka uchukue hii point. Haleluya.
Amen.
Ya kwamba uko hapa kuna Musa. Bwana Yesu asifiwe. Mandate ya kutoa wana wa Israeli Misri kuwapeleka Canaan ilikuwa imepewa nani? Musa.
Musa.
Musa ndiye alikuwa na call of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini Musa hangeweza peke yake. Alienda mbele za alipoitwa, hata hangekuwa na confidence ya kwenda kwa Farao. Alianza kumwambia Mungu visababu. Haleluya.
Amen.
Akamwambia mimi kwanza sijuangi kuongea. Ndipo Mungu akamwambia nitakutumia Aaron. Haleluya.
Amina.
Nataka kukuambia hapa wewe ni kutumwa umetumwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa ndiye ako na mandate ya kupeleka watu Misri. Kutoa Misri kuwapeleka Canaan.
Canaan.
Na Musa lazima angeenda mbele ya Farao. Haleluya. Kwa hivyo kuna maroho hautapigana nazo.
Amina.
Lakini pasta atapigana nazo kwa sababu ako na mandate.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe umetumwa kama hivi wana wa Israeli ili wafike Canaan, lazima kuna Aaron, kuna Hur, kuna Joshua, kuna jeshi ile Joshua alikuwa anaongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amina.
Lakini wakati mkono Musa haendi vitani huko, lakini mkono wake ukae juu juu, ukawa mzito. Aaron hange replace Musa aseme, Musa sasa mkono yako imechoka, hata mimi nasikianga Mungu, acha nichukue. Vita wangecharazwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huru hangekuja na yeye aseme hapana, wacha mimi ni replace Musa. Haleluya.
Amen.
Joshua angetoka kwa mahali pake, position yake, akuja replace Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima ujue position yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe, ili tuweze kufulfill the purpose, mandate ya hii kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio Mungu amekuleta hapo. Mwingine ni kuinua hiyo mikono. Sasa kama Aaron angeonea Musa aseme wacha ni replace, si wangepigwa vita, wana wa Israeli wangeuliwa uwanjani. Haleluya.
Amina.
So wakati kuna yule ameletwa ashikilie mikono ya mtumishi. Haleluya.
Amen.
Na hiyo mkono ukirudi chini ukuwa mzito, watu wa Mungu wanaangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ukiishikilia, hiyo ni thawabu yako. Wakati itakuja, kuna thawabu yako kwa hiyo. Haleluya.
Amina.
Unaweza kuwa hakuna mahali utaambiwa na Musa na Aaron akatoa wana wa Israeli kutoka Misri akawapeleka Canaan. Kuna mahali kuliambiwa hivyo, lakini Aaron alikuwa wa maana. Haleluya.
Amina.
Sasa vibaya ni Aaron anataka kukalia kiti ya Musa, atafanya wana wa Israeli wa wakose kufika kule wanaenda.
Musa wanaenda.
Kwa hivyo nikaona ya kwamba ili tufike mahali tunayotakiwa, lazima kila mmoja awe fit kwa position yake, na hiyo position Mungu amekuweka, usitake ya mwingine.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kulipresiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha kila mtu akae kwa yake na tuinue mikono ya mtumishi.
Yes.
Haleluya. Kuna mahali wewe kashilingi kako ndiko katatufanya tuweze kwenda kuhubiria watu huko nje.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Lakini kuna mahali utakuja pengine usikie useme hata sijulikanangi, sitambulikani, unatambulikana katika kitabu cha Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukikuja mbele, malaika wa hii madhabahu akienda kutangaza, si anaenda kurudisha faili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako inajulikana, nani aliosha na hii mwaka fulani amekuwa akiosha, hajawahi miss, inawekwa tiki. Haleluya. Thawabu ya hii amefanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna huyu anatengenezanga coordination ya ibada. Na imagine sasa kama hakuna coordination ya ibada, pastor ndiye anasimama coordinate tufanye yote. Si unaona kutakuwa kubaya. Haleluya.
Amina.
Na siku ile tena mchungaji hayuko, kutakuwa na pengo juu, kama siku yangu wengine wahubiri, hata siku hiyo watu watasema itakuwa fogodha, ibada kanisa itaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikaona lazima tujue kila mmoja, hakuna kulipresiana, lakini tukae kwa kunyenyekea na kupendana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na tuweze kushikilia mikono, kuinua madhabahu juu, kuinua huduma juu, kuinua sababu ya hii kanisa hapa juu. Haleluya.
Amina.
Katika hiyo nikaona kuna twende another one. Haleluya.
Amina.
Namba 3. Kwa hivyo victory ya wana wa Israeli ilitutegemea kila mmoja. Haleluya. Na victory yetu ya kanisa hili itategemea kila mmoja.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Itategemea kila mmoja, sio pastor. Haleluya.
Amen.
Musa angekuwa mikono imekuwa mizito, amekaa na si unaona watu wote wangeumia. Lakini tukishikana mikono, Mungu anataka ujitolee pale unaweza. Haleluya.
Amina.
Hiyo kidogo jitolee, hata kama ni kuweka mawe, ushikilie mkono wa pastor. Haleluya.
Amina.
Kazi ilikuwa kwa Mungu, mikono tu kuinuliwa juu juu, kuna nguvu katika mafuta. Haleluya.
Amina.
Mafuta ya Bwana ina kibali. Na wacha nikwambie, Mungu hatawahi dharau mambo, hawezi kubali mafuta yake ishindwe. Haleluya.
Amina.
Hiyo mimi inanitianga nguvu. Haleluya. Na ndio ninahubiri kwa ujasiri na hatutaenda chini kwa sababu tuna mafuta ya Mungu original.
Amen. Amina.
Sio mafuta ni mingi. Haleluya.
Amina.
Lakini hii ni ile Mungu anakutoanga from nothing to something.
Something. Amina.
Haleluya.
Amen.
Anakutoa yote. Kwa hivyo na wewe Hii mafuta itakufanyia kazi.
Amina.
Kisupport. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuone hiyo ingine, ati tusiwe katika kusudi lako. Kuna watu walitolewa, tunakumbuka bibi ya Ruth. Ha? Wakati Mungu Musa, Abraham ali intercede akasema, Bwana, nataka kwenda kumalizana na Sodom. Abraham ali intercede. Haleluya.
Yes.
Na Mungu akakubali kutoa Ruth na familia yake huko kuwaokoa, na akatuma malaika, na malaika hawangenyesha mvua kama Ruth na familia yake iko huko, lakini kuna instruction. Haleluya! Ndio nimekwambia Mungu hafanyangi kitu bila instruction.
Amina.
Lazima uheed to the instruction.
Instruction.
Usiwahi puuza instruction za Mungu. Haleluya!
Amina.
Hapa kuna wakati Mungu alisema ya kwamba nitawabariki, lakini itakuwa by levels. Haleluya!
Amen.
Lakini wale wataenda mbele, wale wataachwa, musisikie vibaya. Haleluya!
Amen.
So haujui vile Mungu anakupangia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitawahi pigana na kile Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tukaamua yako utafanya yako utolewe kwa laini.
Right.
So wewe furahia wengine wakisongesha, juu unajua na yako na ikikuja tutajua Mungu kwa ajili yako.
Inakuja. Amina.
Haleluya.
Amen.
So Ruthu nikaona. Haleluya.
Amina.
Hiyo iko katika kitabu cha Ruthu, ni Genesis. Haleluya. Genesis. Tunaona ya kwamba, wacha nikuangalilie ni Genesis, ni hiyo niliandika hapo juu Genesis. Haya, katika kitabu cha Genesis tunaona mambo ya Ruth, ya bibi ya Ruth. Ate she did not stick to the instruction ya kwamba hawakufaa kuangalia nyuma. Haleluya.
Amen.
Alienda yeye wakati alikuwa anakimbia, na ujue malaika wamemtoa, wakawashika mkono, wakawatoa huko Misri, wakawatoa huko katika huo mji wa Sodom. Lakini kwa sababu hakupay attention, wakati alisikia kilio, alianza kukumbuka watu wao, akakumbuka brother zake, akakumbuka mama yake, akakumbuka, akaangalia nyuma. Haleluya.
Amen.
Na watu wengi tumeokolewa na Mungu ana mpango mzuri, ana destination yako. Haleluya.
Amen.
Ana destination na hata amekuahidi, lakini bado wewe akili yako inaangalianga nyuma, bado una upendo wa dunia na unajua love to the world is yani enmity to the spirit of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ukifanya jambo unafanyanga juu watu wa dunia watasema nini. Haleluya. Tunastahili kila kitu tunafanya tukaifanye kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Bwana hataki hiyo ya mke wa Ruthu, nilikuwa ninasikia ndani yangu alikuwa double minded. Haleluya.
Amen.
Lazima ukiamua kwenda na Mungu uende roho moja. Haleluya. Iwe mzuri iwe mbaya, huko mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu ingine alikuwa still alikuwa na upendo wa dunia. Haleluya.
Amina.
Na ingine alikuona ni Genesis 19. Haleluya. 26. Haleluya. Alikuwa anapenda dunia. Mungu hataki tuwe na upendo wa dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alienda kuwa pillar of salt. Haleluya. Na hiyo pillar of salt ilikuwa useless.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haiwezi tumika. Na unajua tumeitwa tuwe chumvi ya ulimwengu. Na chumvi ikikosa ladha huwa inatupwa, inakanyagwa na watu.
Yes. Na watu.
Lazima ujue kumaintain ladha yako by obeying the word of God, by keeping obedience.
Yes.
Be obedient.
Yes.
Hallelujah.
Amina.
Be obedient to the word of God. Acha nikwambie, Mungu haangaliangi sadaka kubwa. Aliambia Saul ya kwamba kutii ni bora kuliko sadaka, dhabihu. Haleluya.
Amina.
Dhabihu sio hata sadaka. Dhabihu ni kitu ambacho ni kikubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini Saul alikuwa ameambiwa enda umalize Waamaleki na uangamize kila kitu chao. Lakini Saul ako hapa anamwambia Samuel eti hapana, nimeona hizi Tutolee Mungu wako dhabihu. Mungu anaangalia na instruction. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akikwambia sitaki kuona wewe ukishujudu miungu mingine, anaangalia kama ndani ya moyo wako kuna kitu unaenzi kuliko yeye. Je, unagawana yani attention yake na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu wetu ni Mungu wa wivu. Haleluya.
Yes.
Vile hata wewe bwana wako anaweza taka ati sasa nisimame. Haleluya.
Amina.
Wamama, umewahi kuombea bwanako na bwana mwingine? Hey, utaona moto hata kama hakuangi red. Utakuwa fire. Haleluya.
Amina.
Hata ukiona Pastor Peter amefanya nini, usiende kuambia bwana ati sasa unaona Pastor Peter, wewe utakuta fire, kwa sababu hauwezi kompea mume wako na mume mwingine. Hauwezi kama bibi ati sasa bwanako anakukompea na bibi mwingine. Umewahi sikia kile mtu anasikianga ati hawezi kuvaa kama mama fulani? Unasikianga mzuri eh? Afadhali akwambie nitaenda kukununulia kanguo nikuonyeshe vile utakuwa ukivaa. Nasikia wewe Boniface utaoa. Ni wewe unaenda kumtengeneza vile unataka, sio kumkompea na mwingine. Ati wewe unaongeanga aje? Hawezi ongea kama na wewe. Utaona fire siku hiyo, chakula itakuwa haina chumvi ama iwe na chumvi nyingi. Haleluya! Kwa hivyo hatukompeangi hivyo hivyo, ndivyo Mungu wetu hataki akompewe na Mungu mwingine.
Amina. Mwingine.
Hauwezi kuja kwa madhabahu ya Mungu alafu useme hey, Mungu ni kama amekaa. Na nilikuwa naona huko kwetu tuna mahali tulikuwa tunaenda kwa mababu na uwe ukianza hivyo Mungu ni wawili atakuconsume na yeye na yote. Haleluya. It's a consuming fire.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati Mungu amekwambia usirudi nyuma, usitazame vitu za dunia, angalia macho yako kwake. Haleluya.
Amen.
Tazama mbele. Kwa sababu nini? Bibi ya Lutu ilizaa nini? Unajua ndiye alifanya kuwe na Wamoabu, wasichana wake walale na baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Kama mama angekuwa hapo, angewakansu wasichana wake na angechunga pia mume wake.
Amina.
Haleluya. So wakati wewe una doubt, wakati unaangalia mambo ya dunia, kuna mambo mabaya utazalisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama huyu mke wa Lutu alizalisha nini? Uzao ambao Mungu alikuwa amelaani. Usiende mbele zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo wakati tunakuwa double minded, watu wa kudoubt, watu wa wasiwasi, eti sasa tutatoa ya platform. Na unajua platform wewe ni soul winning tunaenda. Haleluya. Na God is in business of winning souls.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale katika kitabu cha Danieli anasema wale watafanya mioyo ya watu irudie kwake, souls, atafanya waangaze kama nyota. Hiyo ni hata tukitoka hapa duniani, wale wataangaza zaidi ni wale wamewin souls in God, in God's kingdom.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunaenda kutengeneza hiyo platform, usianze kusema eti hey, ni Pastor Margaret.
Amen.
Oe, hakuna Pastor Margaret. Tutengeneze kitu ambacho hata Bonke alikufa. Sasa hii ni nani? Apostle Kimani akikuja hapo. Sasa hizi ndiye haleluya. Tutaweza kuwa ile kanisa ina jukwaa mzuri. Tunaweza enda ikawini souls. Ikiwini hata sisi tumewini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kashilingi kako katoe. Juu unaweza kuwa wewe hakuna mtu unaweza enda kumwambia Yesu anakupenda. So akuje kwa Yesu. Lakini hiyo shilingi yako itakuwa ikikutetea mbele za Bwana. Ya kwamba hata wewe umechangia kuwin souls.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. So wakati bibi ya Lutu aliangalia nyuma, kulizaliwa, alifanya kuwe na perversion. Tunasemanga sexual perversion. Uovu kaingia katika lineage yao. Haleluya.
Amen.
Watoto wake wakaenda kuzaa na baba yao. Kama alikuwa hapo kama mama, wafike destination kule Mungu alikuwa anawatuma, angelinda hiyo jambo halingetendeka. Angeambia wasichana wake, endeni sasa mkatafute wazee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo wakati wewe unakosa kupay God's attention, utazalisha mapooza, utazalisha mambo ambayo ina aibu, mambo ambayo haijafikiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo katika kusudi lako kuwa hapa, nataka upeange attention to the instruction of God upon your life. Haleluya. Ili ukaweze kufika.
Amina.
Haleluya.
Amen.
To your destination. Tuende ingine tunaonaga inaweza sababisha. So Mungu hana shida na kukuokoa, amekuokoa. Aliokoa mke wa Lutu, lakini mke wa Lutu kwa sababu ya kutokupea attention ndiye abort Destiny. Haleluya. Na wewe Mungu amekuokoa na hana shida na wewe, lakini lazima upeange attention kule Mungu anasema juu yako.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haya, twende tuone watu wengine waliokolewa, lakini hawakufika kule walienda, kwa sababu walipoteza mwelekeo wao, purpose yao. Nilikwambia tuna purpose katika hii kanisa na kuna purpose yako, na purpose yako iko intertwined na purpose ya hii ministry. Haleluya.
Amen.
Purpose yangu iko intertwined na hii ministry. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi na wewe tunastahili kushikana ili tuone kazi ya Mungu inaendelea na tuzae mazao. Haleluya.
Amina.
Haya, mtu wa nne tu ninataka turani na yeye ya kwamba alikuwa na purpose lakini ikawa misplaced na hakufika kule anaenda. Twende namba 16. Namba 16 tuko Kutoka hapo tu mbele. Kiruka Walawi. Nataka 16. Tunaona mambo hapo, wacha nikusomee na uende ujisomee hizo zote nakwambia, enda usome zaidi. Juu mimi nasoma tu ya ile pale ninataka kutoa point. Basi Kora iko 16, namba 16. Basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi. Bwana Yesu asifiwe. Twende hiyo ya tu. Tuendelee ili tuone. Nikisoma hiyo itakuwa tumepata kile tunataka. Mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatoa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi waliokuwa wana wa Rubeni. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Tunaona hapa kuna Kora. Kora alikuwa Mlevite. Haleluya. Kwa hivyo alikuwa katika ile clan imechaguliwa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kuna Dathan na Abiram wa Ruben. Na ukumbuke huyu Ruben ni pale bado Musa hajamtangazia, hajamuondolea laana ya kutokuwa watu mashuhuri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado Ruben alikuwa bado anasafa ile laana ya Jacob. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa hapa tunaona ya kwamba huyu Kora ambaye ni Mlawi wameinukia mafuta ya Mungu, wameinukia Musa. Haleluya.
Amen.
Walikuwa na sababu, Mungu hajamkataa kumtumia Kora. Lakini ukisoma hapo walianza kumwambia, hebu tusome kidogo, usiseme pastor anajiongezea yake. Tusome mstari wa 4. Mstari wa 4 hapo 16, tusome mstari wa 4 tuone ati Musa aliposikia. Tusome watatu. Watatu nasema, nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuwaambia, nyinyi nawe ati nyinyi inawatosha, nyinyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu kati yao. Nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Haleluya!
Amina.
Yaani walikuwa wanasema Kora na Abida na Dola na Abira wakainukia Musa wakamwambia, wewe mkutano wote ni mtakatifu, eh? Kwa hivyo Mungu yuko kati yao na Mungu, kwa hivyo wote yote anaweza enda mbele za Bwana na atolee Mungu dhabihu. Haleluya!
Amina.
Kwa hivyo kwa nini mnajitukuza? Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa akasikia akaanguka chini kifudifudi. Haleluya! Kwa sababu alijua hawa watu sio Musa na Haruni wameinukia, wameinukia Mungu mwenyewe.
Amen.
Haleluya! Juu Mungu ndiye anachaguanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiona Mungu amechaguliwa na Mungu, ni Mungu amemchagua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nachunga kile Mungu amechagua. Naye Musa akawaambia, basi hakuna shida, si wote kesho walikuwa watu 250. Haleluya!
Amen.
Kujeni na sensa zenu tukachome uvumba mbele ya Mungu, na Mungu atachagua ni nani amechagua.
Amechagua.
Amechagua. Na kuambia Musa akaambia Mungu, usipokee ibada yako. Haleluya.
Amen.
Na kuambia walienda, si wali siku hiyo kukawaka ghadhabu ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Na Mungu akasema ondokeni kati yao hizo nyumba tatu. Haleluya.
Amen.
Na Musa akasema kama Mungu ameniita Dunia na ifunguke iwameze. Kitu kisicho cha maana hakijasikika kisikitendeke kwenu. Haleluya. Na hapo chini tunaona ya kwamba Kora na Dathan na Abiram na nyumba zao zote mpaka ng'ombe zao, vitu zao zote zikamezwa na dunia ikajifunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikaona kitu kingine kinaweza fanya tukose purpose yetu ni wakati unaanza kuinukia. Kama ni mtumishi wa Mungu umekuta na ndiye amechaguliwa na Mungu, unaanza kumuinukia, unaanza kutengeneza your own group company. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Juu Kora alikuwa na kampani yako 250 people. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo wakati waliambiwa wajitenge, si hao 250 walikaa tu, si walikuwa wameonyeshwa kumdharau Musa? Walikuwa wamewekwa hiyo roho ya kudharau. So walikaa pande juu, walishindwa hii. Kwani Musa atafanya nini? Haleluya.
Amina.
Nakwambia walime. Kwa hivyo wakati tuko hapa lazima ujue kusikia sauti ya kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuincitiwa. Haleluya.
Amen.
Utaabort your destiny.
Yes.
Utaabort your purpose. Ukose kufika Kanani yako.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu hawa walipoteza maisha yao kwa nini? Juu ya kusikiza Kora. Na Kora hakuwa mtu mbali, alikuwa amechaguliwa. Alikuwa Mlevite. Kwa hivyo alikuwa anajua vile wanaenda kufanya hiyo hekalu. Alikuwa anajua. Haleluya. Juu wao walikuwa wanabeba hata nini hizo vitu za wakihama. Wakiambiwa twende mbele, ni wao wanazibeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hapa sisi wote tuko Walawi, tumechaguliwa na Bwana kwa sababu ametufanya royal priesthood. Haleluya.
Amina.
Lakini lazima ujue ni nani unasikiza. Akikwambia inukia Musa, wachana na Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utamezwa. Dunia siku hiyo ndio ilijulikana iko na muda. Na saa hii dunia inakuwa na mdomo. Haleluya.
Amina.
Inaweza kumeza mtu akose kufika mahali alikuwa aende. Kwa hivyo hiyo nikaona ni jambo la kujifunza nalo ya kwamba tujichunge sana, tusiwe na rebellion. Spirit of rebellion. Haleluya.
Amen.
Inaweza kufanya tukose kuingia mahali pale Bwana ametuita. Rebellion ni kama uchawi. Haleluya.
Amen.
Ukianza tuseme hapa, sio mimi nimetangaza, lakini nimetuma minister ama nimetuma Jacqueline akuja watangazie jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe unaanza kusema, hey, ni imetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si lazima tulikuwa tumeketi tukaona hiyo ina sifa. Sasa ukimuinukia umeniinukia hata mimi. Haleluya. Na umeinukia kazi ya Mungu. Kwa hivyo Mungu ataanza kuwa na appointment na wewe ya rebellion, kudili na rebellion. Na rebellion ninakwambia ni roho ya uasi. Haleluya.
Amina.
Ni kama uchawi.
Uchawi.
So utadiliwa na wewe na madhabahu kama mchawi. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunaangalia, tunaendelea, si utasoma hiyo zaidi. Haya, ingine niliona ni roho ya Amazia, iliingia Amazia. Na nikumaliza na maliza. Tunaendelea vizuri. Nimalizie ama niache hapo?
Malizia.
Ni ya mwisho namba 5 ya kwamba compromising spirit. Haleluya.
Amina.
Twende Second Chronicles. Leo tulikuwa kwa Chronicles. Hata ndugu yetu aliposema Second Chronicle nikasema hey, kwa nini Second Chronicle kubu ni Mambo wa Nyakati. Haya 25.
Mambo ya Nyakati.
Mambo wa Nyakati 25. Nitasoma alafu nitakwambia uende uisome wote na Bwana atakubariki. Hapo mstari wa pili nitasoma Second Chronicles ama Mambo ya Nyakati wa pili. 25 mstari wa pili nasoma. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, lakini si kwa moyo mkamilifu. Haleluya. Nikaona unaweza kuwa ukitumika mbele za Bwana. Haleluya. Alifanya yaliyo ya sawa mbele za Bwana, lakini sio kwa moyo mkamilifu. Kizungu inasema not wholeheartedly. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatakanga kama ni kumfuata Yesu, fanya kwa moyo wote. Ametuambia mpende Mungu wako na moyo wako Acha kupima pima.
wote.
Haleluya.
Amina.
Juu huyu Amazia alifanya yaliyo sawa, lakini sio kwa moyo mkamilifu. Alikuwa bado kuna mahali amebakisha. Haleluya.
Amina.
Na ujue hiyo kubakisha itajulikana with the time. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akianza alionekana ako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mahali inafikanga inatoka.
Unajulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So nikaona, na hiyo ndio inaitangwa spirit of compromising. Haleluya! Mtu ambaye hatumikii Mungu na roho yake yote. Hey, kakitu kadogo tu kanamtoanga mbele za Bwana. Twende mstari wa 7 uone. Mstari wa 7 inasema ya kwamba, lakini wewe utajisomea yote. Haya, mstari wa 7 inasema ya kwamba mstari wa 7, lakini mtu wa Mungu akamjia akasema, e mfalme, usiwaache jeshi la Israeli waende nawe, kwa kuwa Bwana hayupo pamoja na Israeli, yaani wana wote wa Efraimu. Lakini ukitaka kwenda haya, jitie nguvu upigane, Mungu atakuangusha mbele ya adui. Maana Mungu anazo nguvu za kusaidia na kuangusha. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo unaona ya kwamba huyu Amazia alianza vizuri, hata kama moyo wake haukuwa wote. Haleluya.
Amen.
Akataka kwenda kupanua mipaka. Yaani wafalme wa kitambo walikuwa wanaenda vita kupanua mipaka yao. Haleluya. Kupimana nguvu na maadui ili waweze kuteka nyara. Utajiri wao walikuwa wanaongezea kupitia kuteka nyara. Haleluya. Kuleta maslaves. Haleluya.
Amina.
So akataka kwenda kuongezea nini? Na Mungu alikuwa pamoja naye. Ndio alikuwa mfalme wa Yuda, alikuwa uzao wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. So alikuwa na blessing ya Mungu.
Amen.
Lakini akaenda akachukua wana wa Efraimu. Efraimu walikuwa Waisraeli. Na ujue kulikuwa na Yuda na kulikuwa na Israeli. Sasa naye Mungu hakuwa na Waisraeli juu walikuwa wanaabudu miungu mingi mingine. Ndivyo nabii wa Mungu akaja akamwambia Amazia mfalme, chunga sana, kwa sababu ukienda na hawa wana wa Efraimu ama Waisraeli, Mungu atakuondokea. Haleluya. Akamwambia, lakini kama bado unaona utaenda, wewe jitie nguvu, kwa sababu lakini ujue bado Mungu atakuangusha, kwa sababu umechukua maadui wa Mungu. Lazima ujuange ni nani unatembea na wao. Hauwezi kuwa unataka hati Mungu atembee na wewe, na wewe ndio unakuwa your nice company. Yaani marafiki wako ni maadui wa Mungu. Haleluya. Unawaingiza kwa mambo yako. Adui, unajua huyu ni mchawi, unajua huyu ni mraguzi, hakuangi na roho wa Mungu, lakini bado unamuingiza kwa mambo yako na unataka Mungu atembee na wewe. Haleluya. Mungu atakuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuangusha. Alimwambia, lakini ujue Mungu anaweza kukuokoa na kukuangusha. So wewe ukiona mtu akianguka usisemange ni nini. Mungu anaweza kuinua na anaweza kuangusha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini akamwambia, lakini hapo ukisoma utaona Amazia alisikia. Haleluya.
Amina.
Alisikia na alikuwa amewalipa. Akamuuliza, na sasa hawa watu nani nishawalipa? Akamwambia, wewe wachana na hauwezi itisha mtu. Kwa hivyo nikaona siku ile utapea mtu kazi, alafu usikie roho ingine. Mama Prince, usimuitishe ile ulikuwa umemlipa, unamwacha nayo juu ni wewe unajua kwa nini Mungu amekukataza akufanyie hiyo kazi. Kwa sababu huyu hakuwaitisha, hakuambia na mjue mko na deni yangu. Hata wao ndio walienda wakiwa wanajuta, kwa sababu walikuwa wamechukua mashujaa wa Israeli, walimshughulikia juu. Ukisoma hapo walienda kufanya revenge, wakaenda kwa Wayuda kuwashambulia. Haleluya.
Amina.
Lakini hiyo sio ya nilikuwa nataka. Nilikuwa nataka kukwambia Amazia alisikia nabii hiyo. Haleluya.
Amen.
Lakini akaenda na akapigana na Bwana akawa na yeye. Akapiga Waedomu na akawamaliza. Haleluya.
Amen.
Lakini akachukua miungu ya Edomu akakuja nayo. Si nilikwambia alikuwa 50-50. Ukitaka kujua mtu hapo moyo wote, inafikanga mahali akiona kumetulia anabadilika. Mlikuwa mnaimba haleluya, anabadilika. Sasa unashindwa huyu ni nini?
Nabadilika.
Haleluya. Alienda akachukua tumiungu twa Edomu, akakuja naye na Biblia inasema na akawachomea uvumba na akaanza kuwasujudu.
Amina.
Maana nabii Mungu akatuma nabii akamuuliza, yaani umechukua miungu ya watu ambao hata hiyo miungu yao haikuweza kuwashindania, ni mimi nilikupea ushindi. Haleluya.
Amen.
Ni Mungu anaweza wa kukutajirisha. Ni Mungu anaweza wa kukuinua. Haleluya. Lakini siku ile atakuinua.
Siku ile atakushindania. Chunga sana, usichukue miungu ya Waashuri, usichukue miungu ya Waedomu, uanze kuinamia. Mungu atakuwa adui wako hata kama alikuwa na wewe. Haleluya. Juu Mungu akamwambia, unajua aliambia huyo nabii aje, nani alikufanya sasa wewe ndiye kansela wa mfalme? Yaani madharau. Huyu ni yule aliambiwa usiende kupigana vita na akasikia. Sasa ni yeye tu amekuwa na akakuja na utajiri. Imagine wangu. Huyo nabii yeye akamwambia Mungu amekusudia kukuangamiza hata hivyo. Haleluya. Juu hakusikia atoe hiyo miungu. Na kwa sababu Mungu alikusudia, Mungu aliwekwa tena aende akapigana na Waisraeli sasa. Na ujue Waisraeli na Yuda ni kama nini? Kitu kidogo sana. Israeli walikuwa kabila 10 10. Na huyu Yuda ako yeye tu na Benjamini. Haleluya. So akaamua kwenda kupigana na Israeli. Na kuambia alienda akaangamia, na Mungu akampeana kwa watu walikuwa wakamsasirika, wakamuua. Bwana Yesu asifiwe. Kile ninataka kukuambia, wakati uko in the purpose of God, juanga kile kinamfurahishanga Mungu. Kama ni kumtumikia Mungu, mtumikie na moyo wako.
Wote.
Wacha kuwa 50-50. Alafu kwa sababu kuwa 50-50, siku ile Bwana atakupa kaushindi kamoja, moyo wako utaondoka kwake na utaanza kuinamia vitu zingine sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana atakuwa adui wako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tuchunge compromise in spirit. Haleluya. Na nimemaliza.
Amina.
Haleluya. Usome hiyo yote mtapata hiyo ujumbe.
Amen.
So nikaona katika wakati tunamtumikia Bwana, na ili tuweze kufulfill our purpose, lazima tuwe na roho ya humility, tuwe na roho wa patience na Mungu. Haleluya. Na upendo wa Mungu. Usikubali kitu kingine kiingie kichukue space ya upendo wa Mungu ndani yako. Haleluya. Na obedience. Bwana Yesu asifiwe. Na tukienda hivyo tutakuwa our purpose kama kanisa la Revelation, na kama wewe ukiwa hapa tutaweza kufulfill our mandate. Na katika kufulfill our mandate tumeambiwa kupitia neno la encouragement
Reward.
kuna reward. Haleluya.
Amina.
Kuna baraka. Hakuna siku mtu amewahi mtumikia Mungu tukatoka hivyo. Mungu ndiye anatoanga mtu mavumbini. Niliwaambia ya kwamba tukijengea hii nyumba Mungu, nikawaambia ya kwamba tumjengee na tujitolee kama vile Abrahamu alishika ugeni watumishi wa Mungu watatu, akawachinjia na akawafanyia mankuli kubwa. Na siku hiyo ndio Mungu akanena ya kwamba ako wapi Sara mke wako? Akamwambia, na sasa Sara wakati kama huu nitatembelea na atakuwa na mtoto. Aibu ya Sara ikafika mwisho. Haleluya. Aibu zetu, aibu yako inatolewangwa wakati unainukia mambo ya Mungu, wakati unamtumikia Mungu na moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndivyo Mungu anaangalianga, anasema huyu ananga kakiatu kengine, mpaka watu wanaweza kukuita jina juu ya kakiatu, lakini Mungu hata akupatia kiatu kwanza, ati sasa akubadilishe. Utamtumika hivyo ukiwa umenyoka. Haleluya. Mungu unamtumikianga hivyo na hiyo majina na kudharauliwa na kuitwa majina na kuitwa majina yote ile description mbaya mbaya. Haleluya.
Amina.
Lakini ukiwa mwaminifu, uendelee wewe kushikilia. Usikose kutumikia Mungu kwa sababu hauna nguo kama wengine.
Nipe muda.
Usikose kutumikia Mungu kwa sababu nyumba yako iko imeparara. Tumikia Mungu. Mungu ndiye anamsemanga, na huyu amekuwa mwaminifu kwa hii ndogo, wacha nimuondolee aibu. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo wakati unamtumikia Mungu, tumtumikie na moyo wote. Haleluya.
Amina.
Na tutafika katika ahadi yake. Simama na miguu yako. Haleluya. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Mimi najua, najua, najua anatengeneza njia, anatengeneza
Najua Bwana anatengeneza njia,
Njia kwa ajili yangu.
ninapotumika, najua, najua
Najua Bwana
anatengeneza njia, anatengeneza
anatengeneza njia, anatengeneza
njia kwa Ajili yangu.
Ninapoomba
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
najua oh, Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, umenileta hapa kwa sababu kuna kusudi. Naomba niweze kutimiza hiyo kusudi, nisitolewe na manabii wazee, nisisikize maneno ya kunivunja moyo, nisikose kufulfill my instruction ile Bwana umeniambia, nisikubali kuondolewa katika nafasi yangu, nikose kufika mahali Bwana unataka nifike, nikose Bwana kuingia katika mahali pale pa kupumzika. Kuna mahali Bwana Mungu anakupeleka ukifuata instructions zake. Usikubali kuondolewa katika nafasi yako, usikubali kufuata mafunzo ya manabii wazee, wale walivunjika moyo, wale walikuwa wanajaribu wakaweza kuwa waasi, Mungu akawaondokea. Ukiwafuata watakupoteza, watakutoa katika mahali pa kusikia Bwana, watakuondoa katika nafasi ya kuafikiana. Riashanda rabayane, tuko mwezi wa saba, mwezi wa kuafikiana. Usikubali kuondolewa na masauti ya wazee, ya manabii wazee, wale wamekuwa walitembea na Mungu, lakini kwa sababu waliasi, Mungu akawaondokea. Wao wanatafuta kuondoa wengine ili kuwa mkiimba wimbo moja ya kushindwa na wao, ili wawe mkihimizana ya kwamba hata sisi tulijaribu lakini tulishindwa. Usikubali, kubali kusimama kwenye instructions za Bwana, kubali kutii ile sauti ya kwanza, ile sauti ya kwanza, kubali kusikia sauti ya kwanza ile Bwana alikuambia ya kwanza. Hiyo ndio sauti yake, hiyo ndio sauti ya kwanza. Ile sauti ilikutuma hapa, ile sauti ilikuambia huu ni mlima mzuri, hii ni madhabahu mzuri, hii ni mahali pa kutumika. Usikubali kuondolewa. Ni bashanda rabayande rebazakataramazia. Baba, tunakataa kuondolewa katika mahali petu, mahali pa kutumika ndani ya huu mji. Tunakataa kunyamazishwa na manabii wazee, tunakataa kuondolewa katika nafasi yetu na manabii wazee. Tutaangaza, tutaangaza, hatutakosa kuangaza. Rimashataraba zeketerebazuna ramazia. Tunakataa roho ya Kora na Dathan, tukatae maroho za Kora na Dathan za kuinukiana, za kuinukia watumishi. Zakatarabaseke sheketerebasokorobosai sherabagandaramazia shekatarababosaya. Tunakataa roho ya kurebelia, roho ya uasi, tunaikataa ndani ya hii nyumba, tunaikataa ndani ya hii madhabahu in the mighty name of Jesus. Sisi hatutamezwa na nchi, hatutamezwa na nchi, hatutapotelea. Tunaenda mahali umetuita, tunaingia katika hatima zetu, hatutakosa kuafikiana. Tunakataa maroho za Kora, tunakataa roho ya Dathan, tunakataa roho ya Abiram. Rimashatarabaganda riasheketerebazuntarababoria repakuradabasika shataraba. Ambia Bwana, nimekuja kwenye hii madhabahu, naomba niwe na roho ya Aaron na Hur. Wale walishikilia mikono ya Musa. Usiwahi kubali kuona kazi ya Bwana imelemaa, imelemaa kwa sababu mtumishi hawezi. Tuweze kushikilia na tutakuwa tutana thawabu, tutafika mahali Bwana ametuita, tutafika mahali Bwana anataka na tutakuwa na thawabu. Rimashataraba yoomba ya kwamba wewe hautakuwa wa kureplace, lakini wewe utakaa kwa nafasi yako. Rimayanda ni kwa sababu kuna Joshua. Joshua alikuwa wa kupigana na kuna jeshi, hata Joshua alikuwa anaongoza na makuna. Na wakati tunashirikiana, tujiombee roho ya kushirikiana. Waliweza kushirikiana wakafanya kazi kwa pamoja na kuheshimiana na kuvumiliana, na ushindi wao, ushindi wa mmoja ni ushindi wetu wote. Mmoja akishinda, mmoja akifika mahali Bwana amekusudia, ni wote tumefika, ni wote tumeinuliwa, ni wote tutapokea taji katika jina la Yesu. Baba ni asante, tunaomba roho wa umoja ndani ya hii nyumba, tunaomba roho wa umoja. Ambia Bwana, ninakataa roho ya kurudi nyuma, roho ya kurudi nyuma, roho ya kurebea, roho ya kukatana, kufuata maagizo ya Bwana. Sitaangalia nyuma, sita backslide, sitaacha kufanya kile nafanyanga.
Sauti yako ile umeniambia ya kwamba nisiangalie nyuma kwa sababu umeniokoa. Baba, ninasema ni asante. Ora mashandara boya reba kuna tujiombee roho ya kucompromise iliyoshika Amazia, ya kwamba siku moja ulikuwa na hoja na Mungu akakutumia nabii, ukapokea ujumbe wa nabii, lakini wakati alituma tena haukutaka kwa sababu ulikuwa umejiinua. Kiburi kilikuwa juu cha Amazia, na hiyo ikamfanya awe adui wa Mungu na akafanya wengine wateseke. Baba, tunakataa roho ya Amazia, roho ya kucompromise, roho ya kucompromise, roho ya kiburi, roho ya majivuno. Hatutaenda kuabudu miungu mingine, hatutainamia sanamu, tutakuinamia wewe tu Mungu wetu. Remasharabayande Mayandarabasika ripakuradabasai rikabazokorobozeria rimashatarabayanda riaseketerebasuna ripazakataraba. Inua mikono yako pia Bwana, nisingiwe na roho ya manabii wazee wale walishindwa kutembea na wewe, nami wasiniambukize hiyo roho, nisiambukizwe roho ya kukataa, ya kuasi maagizo ya Bwana ile uliniambia Bwana, ninaomba oi niweze kutii na usiniwahi nipeana mikononi mwa manabii wazee wale wameshindwa kutembea na wewe, oi na mimi niweze kuangamia. Ni kwa sababu huyu nabii mude kijana aliangamia, hakufika hata hakurudi katika nchi ya kwake, aliangamia, aliangamia kwa sababu Mungu hakupendezwa naye. Wakati ukiwa mtumishi wa Mungu, naanza kusikia sauti zingine kwa kuwa maagizo ya Bwana, Bwana hatafurahia na utaangamia, utaangamia. Utumishi wako unaangamiaga, unaachwa na uchungu, unaachwa na mauchungu, na wewe unaanza kufanya wengine wakose kuafikiana. Isharabayande rimayara dosarabaganda rebakundarama. Sante Bwana, sante Baba. Inua mikono yako, ambia Bwana, ninakataa kuvunjika moyo, nitakungojea. Ambia Bwana, nisivunjike moyo, roho yangu haitachoka kukungojea wewe. Mwaminifu, Mungu ni mwaminifu. Nawaambia Mungu ni mwaminifu, na Mungu akisema atakuinua, yeye ni mwaminifu, huwa anatenda, hakujangi kwa haraka, lakini wakati wake huwa anakuja. Na bado bora ujue ya kwamba bado Mungu anafanya kazi. Kuna mambo Mungu hawezi kuyatimiza kama hatujamtengenezea foundation. Kuna mijengo Mungu hawezi jenga ndani yako kama bado kuna mambo anakushughulikia. Kuna mambo Mungu anashughulika nasi. Wewe kubali kujitoa katika uwepo wake, kubali kupatikana kwenye uwepo wake. Unamngojea, unamtafuta, na atazidi kukuunda na kukutengeneza. Atakubariki hata kama saa hii sadaka yako hata 100 hauwezi kutoa, wewe toa kile, kuwa mwaminifu kwa kidogo. Mungu anakutengenezea njia. Mungu anatengeneza njia. Usikufe moyo. Mungu anatengeneza njia. Natengeneza njia kwa ajili yako. Natengeneza njia kwa ajili yako. Na njia yako sio njia yangu. Ile njia Mungu anakutengenezea sio ya mwingine. Anatengeneza yako. Hiyo ujumbe ni wa Mungu na ni wako. Ya kwamba anajua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Kuna Mungu anakutengenezea njia. Usikate tamaa, usivunjike moyo. God is in his process. He is working things out for you. Baba ni asante. Baba ni asante. Hatutavunjika moyo. Umetulete katika hii madhabahu Baba, kwa sababu kuna kusudi. Naomba Bwana utupe roho wa kufanya kazi pamoja. Na Baba, tusiwahi finyana, tusiwahi toana kwenye nafasi ya mwingine. Kila mtu ana mahali pake na unatujua vile tulivyo. Naombea kila neema iko kwa hii nyumba, kila kipawa, kila huduma, kila utumishi. Bwana, siku ya leo tutie nguvu. Siku ya leo tia mikono yetu nguvu. Mahali tulikuwa tumefinyika, sasa Bwana tuinue tena. In the mighty name of Jesus. Mahali mioyo yetu ilikuwa imeinama, tulikosa watu wa kutupongeza, tukakosa watu wa kututia nguvu. Sasa Bwana Yesu tutie nguvu. Ni kwa sababu imekupendeza kutuinua, imependeza kufanya kazi nasi. Hakuna mtu ambaye Baba umedisqualify. You have qualified us in Christ, kwa sababu umetufanya viumbe vipya. Na sasa Bwana ukasema ya kwamba tumefanyika kuwa haki ya Mungu ndani ya Kristo.
Ya kwamba Bwana ukituangalia huoni machukizo, unaona watu ambao wanafaa kutumika kwako, unaona watu wanaokubalika. Tunaomba Bwana tupe mioyo ya kupendana, mioyo ya kunyenyekea, mioyo ya kutii, tusiwe tukiasi katika jina la Yesu. Asante kwa ibada tangu tulikucha, tumekuwa tukipokea kutoka kwako. Tunaomba hilo neno halitaibiwa, hilo neno tumepokea lizae mazao, tunalifunika na damu ya Yesu. Tunaomba lizae mazao kutoka leo Bwana, utumishi wetu utakuwa wa kawaida. Tunajua kila mtu kuna mahali pake na mahali pa kila mmoja itategemea the progress of this church, itategemea vile Baba tutaprosper katika haya maeneo. Sante Bwana, ibashandarabu. Sante Baba, kuna reward. Oh, thank you for the reward. Thank you for the reward. Thank you for the reward. Father, zile zilikuwa zimefungiwa kwenye anga tunazifungulisha, tunafungulisha, tunafungulisha. Ribakantarabo shatarabaganda ile imefungiwa hata na madhabahu za ukoo, madhabahu za Baali, madhabahu za laana, tunaifungulisha. Ile ilionekana na madhabahu za huu mji ya kushikia watu baraka kwenye anga, tunazifungulisha kwa jina la Yesu. Remazakataraba, tunaomba Bwana, wale wote ulikuwa umekusudia kubadilishia majina hii mwaka, hakuna mtu ataachwa pale. Tunawafungulishia njia, tunafungulisha baraka, tunafungulisha kuinuliwa, tunafungulisha ramazeketereba rakuna ramasha keteria makuna kwa jina la Yesu. Baba, wacha tuone wote tukiinuliwa. Tenda mema tukuone. Bariki watoto wetu, bariki wazee, bariki wamama, bariki vijana, bariki watumishi wa hii nyumba. Sante kwa Aaron, sante kwa Hur, sante kwa Joshua, sante kwa jeshi ya Joshua ile ina combat with the enemy huko mashinani. Baba, asante kwa sababu kila mmoja tuna thawabu. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Baba wa mbinguni, umetuhimiza mikono yetu haitalegea tena, hatutakufa moyo, hatutaondolewa kwenye nafasi yetu. Ile njama adui alikuwa amepanga ili atuvunje moyo, ili tuondoke Bwana, tunakataa. Sio sisi tutafanya kazi ya Bwana ianguke. Mantoria zagada. Baba, tubariki, ututende mema. Huu mwezi wa saba tunaomba nguvu za kukwea kwenye mlima wako, kukwea kusikia sauti yako kwa upya katika jina la Yesu. Baba, tubariki, ututende mema. We thank you Lord, we honor you, we glorify your name. Baba, tunaweka wiki hii tumeanza leo mbele zako Bwana. Tunanena hii wiki itakuwa ya uweza, itakuwa na nguvu. Hatutashindwa kuomba, hatutashindwa kufunga, hatutashindwa kutafuta sauti yako, kusoma neno lako na kulitafakari. Hatutazimwa Bwana, moto wote ulio ndani yetu hautazimwa katika jina la Yesu. Tunakataa kufunikwa na maroho ya giza, tunakataa vifuniko za shetani. Hatutafunikwa, anga zetu hazitafunikwa, malango yetu hayatafungwa, yatakaa wazi, tukaweze kupokea malaika wako wanaokuja kutubariki. Malaika wale umetuma, hawatatukuta tumeondoka kwenye nafasi zetu za kukungojea katika jina la Yesu. Asante kwa biashara za watu wako, biashara hii wiki zikaweze kuvuma, zikaweze kukubalika. Kabariki watu wako, tubariki Bwana na baraka, tubariki na madhahabu, tubariki na fedha, tubariki Bwana. Zile biashara zimefinyiliwa na naomba leo katika jina la Yesu zipokee nguvu tena, zipokee uweza. Tunaomba kibali, kibali Baba, tubariki Bwana, bariki mikono yetu, bariki watu wako, bariki watoto wetu katika masomo yao, bariki wazee na wamama, bariki vijana. Maono yote ambayo imeletwa mbele zako Baba, naibarikisha. Naomba hii wiki iwe ya manufaa, tupe destiny helpers. Hatutaondokewa na madestiny helpers. Wale umetuma watusaidie, wale umetuma wawe wa msaada, wale umetuma watuletee baraka, hawata divert. Our presence shall not be diverted. Our presence shall not be hijacked. Our presence shall not be exchanged in the mighty name of Jesus. Tuna cancel maroho ya kuexchange, tuna cancel maroho madhabahu za wachawi za kuexchangeia watu baraka. Tuna cancel ile ilikuwa imeambiwa itakansoliwa, ile ilikuwa imeexchangeiwa, tunasema irejeshwe, irejeshwe kwa jina la Yesu.
Baba ni asante, tunajifunika na damu ya Yesu, tunafunga milango yote ya revenge. Kila mmoja ametumika, kila mmoja amekuwa kwenye hii ibada. Tunafunga milango ya marevenge, maroho zile huwa zinatugojea njiani, zile zinatugojea kwenye manyumba zetu, zile zinatugojea katika hii nchi. Baba, tunafunga maroho za revenge katika jina la Yesu, na ile baraka umetupa, we declare it will not be stolen. Neema ile umetupa haitaibiwa, utukufu ule umetupa hautaibiwa. Tunajifunika na damu ya Yesu na tunatangaza wiki ya ushindi, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. And now may the grace of our Lord
Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Surely.